Je, hauna muda wa kufanya manunuzi? Libazon Tanzania ndio suluhisho kwa manunuzi yako yote mtandaoni. Kwa uhakika, nunua sasa popote ulipo na chochote kipendacho kupitia www.libazon.co.tz. Pia unaweza kupakua application zetu sasa kupitia App Store na Play Store.
Naibu waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Dr. Godwin Mollel amesema hakuna sababu yoyote ya msingi ya dawa kutopatikana Bohari ya Dawa, kwani bajeti ya dawa imeongezeka kwa kiasi kikubwa sasa ikilinganishwa na mwaka 2015. Dr. Mollel pia amesema kwa sasa huduma za kibingwa zinapatikana na hiyo ni kutokana na maboresho yaliyofanywa na Serikali ya Awamu ya Tano kupitia Wizara ya Afya katika sekta ya Afya. Amesema hayo Agosti 19 mwaka 2020 wakati akizungumza na vyombo vya habari akiwa na viongozi waandamizi wa Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya na watendaji wa Bohari ya Dawa mjini Morogoro.
Mitano kazi kubwa imefanyika na wote mnajua kwamba zahanati tu zilizojengwa kwa miaka hii mitano ni zahanati 1198, lakini ukija vituo vya afya ni zaidi ya 487, hospitali mpya za mikoa zaidi ya 10, lakini ukienda hospitali za kanda karibia 5 sasa, 4 zimeisha. Lakini utaona maboresho makubwa sana yamefanyika kwenye maeneo mbalimbali. Ukienda Muhimbili tuna Jakaya Kikwete ambapo maboresho makubwa sana yamefanyika kwenye vifaa ambayo yametupelekea sasa 95% ya watu waliokuwa wanapelekwa nje kwenda kutibiwa India na sehemu zingine duniani, sasa huduma hizo za kibingwa ambazo zilikuwa zipatikani nchini sasa zinapatikana. Ukienda Moi leo kuna kifaa ambacho kinafungwa pale. Leo tuna uwezo wa kufanya upasuaji ya mtu mwenye kifafa na akafanyiwa upasuaji na akapona hapa hapa nchini. Maboresho makubwa sana yamefanyika. Ukienda Ocean Road utakuta pale Ocean Road leo ilikuwa unapigwa mionzi na unanyonyoka nywele mwili mzima, unaweza ukakuta ni tishu fulani ilipata madhara, lakini sasa kila tishu ina uwezo tofauti wa kukabiliana na mionzi. Lakini leo kumekuwepo na kifaa zaidi ya bilioni 14 ambayo sasa inaweza ikaenda specifically ikapigwa kwenye tishu maalum na mtu wetu akapata tiba bila kwenye hospitali za kanda kama Bugando utaona kuna uwekezaji mkubwa sana.